Adhabu yako ndio hiyo. Sasa naona utanionaje? Utatangaza vipi?
Mkulu, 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 mkulu. Yani mimi nimechoka choka. Mkulu, ai wewe, mkulu, oh, nimechoka choka. Mkulu, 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 unisamehe Mungu Baba, wewe unisamehe kwa madhambi yangu niliyofanya. Ah.
Kungwi! Kungwi!
Sina matatizo ya masikio, nakusikia na unasemaje?
Yaani mpaka leo hujatimiza ahadi yetu. Unataka nini labda?
Astaghfirullahil azim. Nimeshatoka huko. Kwa sasa sihitaji tena hayo maswala. Naomba mnitoe.
Haiwezekani. Yaani umekula vya wenzio, vya kwako havijaliwa. Unataka nini? Na ule ni kama mchezo wa upatu. Kula uliwe. Kafara yetu utatoa.
Nasema nirudie tena kwa urefu ama kwa ufupi. Sihitaji tena kushiriki katika vikao vyenu wala vyama vyenu vya uchawi, na siwezi kutoa kafara.
Na wangu moyo unakataa, ila nguvu za giza zinaniendesha mimi, na sio kama nataka mara nimtoe mtoto nilomzaa, na kama kibisha nitaondoka mimi.
Hii hali sio nzuri kabisa. Haya ni mambo ya dunia, ila usijali, mimi nayamudu.
Na baba wa mtoto na makarama, unadhani itakuwaje?
Ndio maana ninakupigia simu mjomba, uje tukutusaidie.
Na kumtoa mimi mwanangu inaniuma, haki ya Mungu naliwalo liwe.
Kama itashindikana, basi tukatafute hata mtaalamu aje amsaidie mdogo wangu ili apone.
Hapana, hili jambo mimi nalimudu. Wanadamu sio watu wazuri kabisa. Tunaamini kuna Mungu atasaidia. Si umeelewa mjomba?
Nakuelewa.
Naomba rudi nyumbani.
Unisamehe Mungu Baba, wewe unisamehe kwa madhambi yangu niliyofanya. Ah. Na wangu moyo unakataa, ila nguvu za giza zinaniendesha mimi, na sio kama nataka mara nimtoe mtoto nilomzaa, na kama kibisha nitaondoka mimi, nitimize kafara. Na Baba wa mtoto na makarama, unadhani itakuwaje? Na kumtoa mi mwanangu inaniuma, haki ya Mungu naliwaloliwe. Mkulu, ah, mkulu, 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 ah, mkulu, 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 mkulu. Yani mimi nimechoka choka, mkulu, ai wewe, mkulu, oh, nimechoka choka, mkulu, mkulu, mkulu. Unisamehe Mungu Baba, we unisamehe kwa madhambi yangu niliyofanya. Ah.
Zombo, umepona mdogo wangu? Unaona?
Usijali mjomba. Mjomba usijali. Nimekuja kwa ajili yenu. Huyu tamwacha sasa hivi apumzike. Baadaye tutaongea vizuri. Tumeelewana? Mjomba, usilie. Nimekuja kwa sababu yenu.
Yaani ndugu wangu, mimi nimekaa nyumbani nasubiria utanipitia hapa, utanipitia hapa, naona kimya. Naangalia simu kweupe, nimeamua nikufuate unipeleke huko madrasa.
Hilo halina shaka, wewe tu.
Lakini cha kushangaza, yaani nimeamini kila jambo la heri linakuwa lina ugumu. Hapo njiani si nikakutana na ule mkuu wa kazi, namaanisha mkuu wa wakulu. Alichoniambia anahitaji mtu akafanya. Kajaribu kufanya nguvu zake zote, kachemka. Nimeamini ukiwa karibu na Mungu au unaepukana na vitu vingi sana.
Shoga yangu. Mimi nilikwambia, yaani ukimrudia Mwenyezi Mungu wako, mambo yote yanakaa sawa.
Tuachane na hayo. Mimi nimekuja tu hapa, mume wangu sijamuaga. Nimemwacha ndani kalala. Sasa nawaza akiamka atawaza nimeenda wapi? Na huko madrasa sijui wanatoka saa ngapi. Naweza nikakaa huko nikarudi jioni, nikaja kukutana cha kukutana nacho. Naogopa.
Shoga yangu, hilo jambo umekosea. Kwa nini usimwambie? Mimi nadhani ukimwambia hatuweza kukataa, kwa sababu hili jambo ni la heri. Sasa anawezaje kukataa?
Yaani unajua kama mzee unaogopa hivyo. Yule mwanaume ni miraba minne. Anaweza akanipiga akaniumiza. Licha ya hayo, anaweza akanipa talaka nikaachwa. Sasa wenyewe kama wewe niwe single, ndio maana nakuomba basi. Uende ukaongee naye shemeji yako, inawezekana akaelewa. Na anahitaji kukiri kwa kila kitu nilichokifanya. Ili mradi anielewe, tuishi kwenye maisha ya usafi na usalama. Maana kama anaweza kwenda madrasa kujitakasa, nijitakase na kwa mume wangu. Ndio nikianza ibada yangu tu, basi iende kama ninavyotaka.
Basi hilo kwako liondoe shaka. Mimi nitaenda kumalizana naye kila kitu. Kwenye jambo hili la heri hawezi kunikatalia. Nadhani tu hatanielewa. Na tutaenda madrasa. Usiwaze shoga yangu. Haya, poa, subiri nikafunge mlango afu tuondoke.
Mkulu, ah, mkulu, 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 mkulu. Yani mimi nimechoka choka, mkulu, ai wewe, mkulu, oh, nimechoka choka, mkulu, mkulu, Dhambi yangu niliyofanya. Ah.
Kasenze, kasenze. Kasenze. Kasenze, kasenze. Kasenze. Kasenze, kasenze. Kasenze. Oh, kasenze nili hai. Kasenze. Kasenze, kasenze. Kasenze. Oh, kasenze nili hai. Kasenze. Oh, kasenze, kasenze. Kasenze. Oh, kasenze, kasenze. Kasenze. Oh, kasenze, kasenze. Kasenze.
Wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum.
Kungwi kakeuka masharti, maana kwamba agano la chama letu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim.
Inatakiwa aadhibiwe kwa kosa alilolifanya. Oh, kasenze, kasenze.
Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda.
Oh, kasenze, kasenze. Kasenze. Kasenze, kasenze. Kasenze. Oh, kasenze, kasenze. Kasenze. Kasenze, kasenze. Kasenze. Oh, kasenze nili hai. Kasenze. Kasenze nili hai. Kasenze. Oh, kasenze nili hai. Kasenze. Oh, kasenze, kasenze. Kasenze. Oh, kasenze, kasenze. Kasenze. Oh, kasenze, kasenze.
Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu Fil ardi.
Kasenze, kasenze. Oh, kasenze.
Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Alhamdulillah rabbil alamin.